Ya, Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana na niseme kwamba ninawasalimia kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninashukuru Mungu kwa uhai na kuweza kutufikisha siku ya leo. Ni tumeshaingia mwezi mwingine. Ni jambo la kushukuru Mungu. Ninatumaini hata kwako pia wewe uko mzima. Niseme tu kwamba kama kawaida kwamba kila mwezi ni kawaida yetu kumshukuru Mungu, na shukurani yetu sana huwa tunaipeleka kwa wale watu wenye mahitaji mbalimbali, watu niseme watoto wa mtaani, watu wanaoishi katika mazingira magumu, vikongwe, wazee wasiokuwa na uwezo. Lakini kuna watu ambao walikuwa kwenye familia zao na baadaye wakatengana na maisha yakawa magumu, mtu akaachiwa watoto akashindwa namna ya kulea. Pia shukurani yetu huwa tunaipeleka kwa watu wa design kama hiyo. So ninakushukuru. Huduma yangu inaitwa Twende Pamoja Tukawape Tabasamu. Hiyo ndiyo huduma ambayo Mungu amenipatia kuhakikisha ninagawa tabasamu kwa watu wasiokuwa na tabasamu. Na niseme tu kwamba watu wa Mungu, unajua watu wanafikiria kutoa mpaka uwe tajiri, mpaka labda uwe na magari, mpaka uwe na majumba, mpaka uwe umefanikiwa kiwango gani. Kutoa ni moyo. Inategemea wewe umejituni namna gani kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu. Mimi nilimwambia Mungu nitakutumikia kwa nguvu zangu zote, kwa kujitoa kwa namna yoyote ile. So inategemea, sina kitu na sina uwezo wa kusema kwamba ninaweza kujidai kwamba nina hiki nina kile, lakini nina moyo. Mungu alichonijalia ni moyo wa kumtumikia. So mwezi huu kama kawaida kwamba tutakuwa tunamshukuru Mungu, na last time mwezi uliopita tulikuwa tuna shukurani yetu ambayo tuliipeleka kwa watu hapa Kenya. Tulikuwa tumeenda kuangalia familia kadhaa, familia kama nne, familia nne sita hapo tulikuwa tumeenda kuziangalia, na tulibahatika kupeleka chakula, tulipeleka unga, tulipeleka mchele, tulipeleka sukari, tulipeleka chumvi, tulipeleka tuseme mahitaji muhimu, hata kama yalikuwa ni machache, lakini tulibahatika kuwavusha siku inayofuata, kwamba tulichopeleka kilisaidia kuwapatia tabasamu kwa siku moja ama mbili, na ndicho hicho ambacho Mungu ametupatia uwezo. So tulikuwa na watumishi wa Mungu na mwezi huu ni zamu ya Tanzania. Tutakuwa tunaenda kuwapa tabasamu Tanzania, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya Prophet John kunishika mkono. Mungu akubariki na watumishi wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha tunawapa tabasamu kuwapa tabasamu watu wasiokuwa na uwezo. Hata sisi wenyewe hatuna uwezo, hata sisi wenyewe hatujafika, hatujabarikiwa kiwango kile, yani cha kusema kwamba eti tuseme kwamba tuna uwezo wa kupeana, lakini kwa sababu ni wito, inabidi tufanye kile ambacho tulimwahidi Mungu na kile ambacho Mungu ametuitia. So Mungu awabariki sana. Asanteni kwa watu wote ambao mmekuwa mkinishika mkono, mmekuwa mkiniunga mkono katika harakati hizi, ama niseme katika huduma hii, kuhakikisha tunawaona watu na kuwahudumia watu. So Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Kwa hiyo mkumbuke kwamba mwezi huu, kwa sababu tayari tumeshauingia mwezi wa 10, utakuwa ni mwezi wa kutoa shukurani pale Dar es Salaam. Tutawaonyesha, siwezi kusema tutaenda wapi ama tutafanya nini, lakini tutaenda kuwapa tabasamu watu wasiokuwa na uwezo. Ikiwa ni mtaani tutaenda, ikiwa Mungu atatuongoza wapi tutaenda, kama ni kwa watoto yatima tutaenda. Cha msingi na niseme kwamba huduma yangu inajishughulisha na watu wasiokuwa na uwezo. Kama nilivyosema kwamba kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Hatujafanikiwa, hatuna kitu, lakini Biblia inasema wapeni watu vitu. Kama umejaliwa kuwa na kitu kimoja, Kama umejaliwa kuwa na vitu viwili, patie mwenzako kimoja. Ndio maana kwenye mstari wa Biblia Yesu aliwaambia akasema kama umejaliwa kuwa na kanzu mbili, patie mwenzako kanzu moja. Kama umejaliwa kuwa na kiatu na kuwa na viatu viwili, pena mwenzako. Kuna watu wanahitaji, kuna watu wanauhitaji. So Mungu awabariki sana. Nisiwe mwongeaji sana, niseme kwamba asanteni sana, tuungane pamoja katika mwezi huu katika kuwapatia watu tabasamu, na Mungu awabariki sana.